Kwa nchini Kenya ukiambiwa wataji wasanii ambao wana nguvu kubwa kwa sasa kimuziki, lazima utawataja Sauti Sol, Bahati, Otile Brown, Arrow Bwoy, Naiboi na wengine. Na huo ni upande wa waimbaji, na pia upande wa rappers lazima uweke Nyashinski, KhaligraphJones, King Kaka, Octopizzo na wengine. Hawa wameweza kuwa na uwezo wa kufanya vizuri kwa Kenya na hata nje ya Kenya. Kuna wasanii ambao wanakuja na kuhit na ngoma moja moja, then wanakaa kwenye minimum level ya kimuziki, na hiyo inatokea kwenye industry ya muziki kwenye taifa lolote. Pale pale nchini Kenya kuna msanii ambaye anakuja vizuri kwa sasa kimuziki, anaitwa BClassic 006. Huyu jamaa kwa sasa na single inaitwa Kiuno, na hii ni kazi ambayo imeweza kufuata baada ya kuachia EP yake yenye track mbili, Oh Baby pamoja na Kata. Na hivi majuzi pia ameweza kuthibitisha ujio wa collab yake na msanii aitwaye Arrow Bwoy. Sasa licha ya kufanya vizuri kimuziki, lakini msanii huyu kukaa midomoni mwa vyombo vya habari anahusu kibepari, na hivi majuzi alimshutumu mwanadada ambaye ni Video Vixen anaitwa Kapur, ambaye yeye aliweza kudai kuwa ameweza kutelekezwa na msanii huyo baada ya kumpa ujauzito. Sasa hii leo msanii huyu ameamua kuwatolea uvivu kwa kuachana wasanii Otile Brown, Ringtone pamoja na rapper KhaligraphJones. Amesema kuwa yeye ndio OG na pia ameweza kumind sana Otile Brown kwa kuwa slow kimuziki na kwa nafasi alionayo ni kama haitumii vizuri. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka video hii ambayo anamchana Otile Brown na kuandika hivi: kwako msanii Otile Brown, ninachukizwa sana na wewe. Inakuwaje Wakenya wanakupa nafasi alafu unawaangusha? Ugumu upo wapi? Wakati nipo na collab na Davido, wewe nini kinakushinda usimpate hata Wizkid au nikuunganishe naye? Akamuuliza. Akaendelea, ni muda kupeleka muziki wetu mbali na Afrika Mashariki sasa. Mkiendelea kuchelewa nitaenda mwenyewe. Msikie hapa.
E bana, mimi nataka kuaddress kitu hapa hivi. Otile bro, unanifeli sana, unajua? Wakenya wamekupea chance kubwa sana, unaona? Ufanye vitu vikubwa, unaona? Mimi nilikuwa natarajia ni ubadilishe game la Kenya zaidi, unajua? Kwa ile chance yenye wasee wamekupea, bado unanifelisha ndugu yangu, yani unaona? Sio poa. E bana, mimi nataka kuaddress kitu hapa hivi. Otile unanifeli sana ndugu yangu. Unajua? Mimi nilikuwa natarajia ufanye vitu vikubwa zaidi, yani kila mtu abaki kuweka kwenye historia yake, unajua. Lakini bado umelala sana ndugu yangu, unajua. Wakenya wamekupea chance kubwa sana, unajua, ufanye vitu vizuri na wa appreciate venye wanakupea support, lakini bro wangu umelala sana. Sioni kazi yani, unajua. Mimi nilikuwa na sasa nilikuwa natarajia unapiga kitu na Burna Boy pale, mimi nimeshapiga na Davido. Unanichelewesha bro, nataka kudondosha ngoma utoi mwanangu, unanifelisha sana. Unaona?